Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie hii video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video hiyo ni video ya Harmonize akishow love na mashabiki zake wa Rwanda kwa kuwagawia pesa, na amefunguka mambo mengi akisema hao ndio mabosi wake, hao ndio wananunua tiketi za kuingia kwenye show zake, hao ndo kila kitu kwake. Harmonize bana ameshare video hiyo ambayo akiwa anawagawia pesa wa Rwanda akiwa nchini Rwanda amewagawia mashabiki, amesimama na kuanza kuwagawia mashabiki pesa. Harmonize agawa pesa kwa mashabiki zake Rwanda. Video hiyo na mimi nataka nikusogezee, lakini kabla hajaposti video hiyo alisema hivi: Harmonize akiwa Kigali nchini Rwanda amesimama barabarani na kugawa pesa kwa mashabiki zake. Ameshare video hii akisema kuwa anafanya hivyo kwa kuwa hao ndio mabosi zake wanaopenda mziki wake na wanaonunua tiketi kwenye show zake. Hao ndio mabosi zake wanaopenda mziki wake na wanaonunua tiketi za kuingia kwenye show yake. Video hiyo bana, nimependa nikusogezee uone utitiri wa mashabiki ambao walikuwa wamekusanyika kugawiwa pesa na Harmonize pindi tu aliposimama. Hebu tuende tukatazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumza nini kwenye video hii. Lakini watu mbalimbali wamekuja wakazungumza kwenye uwanja wa komenti wakisema kwamba amefanya hivyo ni kama kuwapa pesa ya kwenda kununua tiketi ili ajaze kwenye show yake. Oh, eti amefanya hivyo ni kama kuwapa pesa ili waweze kununua tiketi waingie kwenye show yake. Watu wamezungumza mambo mengi sana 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 kwenye uwanja wa komenti. Huyu hapa alikuja akasema hivi: yaani ingetokea jamaa wa kamera hajarekodi, Makonde angeua mtu. Oh, yani angetokea huyo jamaa anayerekodi asirekodi, Makonde angeua mtu. Akaweka emoji za kucheka. Ni huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: natamani hata hiyo hiyo angekuja kumsaidia kuokoa huyu malaika. Natamani hata hiyo angekuja kusaidia kuokoa huyu malaika anayeteseka na moyo huku kwa kukosa 5,550,000. Oh, akaweka emoji za kulia, pesa anazozigawa hizo kwa watu ambao wana nguvu. Angekuja kuokoa binti malaika ambaye anateseka kwa moyo kwa kukosa kiasi cha pesa cha shilingi 5,550,000 tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kumbe na nchi za wenzetu wanajani, nikajua Tanzania tu. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja angesema hivi: angejua nina shida ya 10,000 angepita na huku Bukoba. Angejua nina shida ya 10,000 angepita na huku Bukoba. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Harmonize anajua michezo ya showbiz bana. Harmonize anajua michezo ya showbiz. Will trend hapo, anatafuta trending ili aweze kujaza show yake. Hii ni kwa ajili ya show tu, I keep hunter. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: tuko bize na goma la mwaka. Tuko bize na goma la mwaka huku. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ila nyie Konde akivaa official anapendeza jamani, nampenda bure. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi: Rwanda 10K ya Kitanzania inatumika au ndo wanaenda kuchenji? Oh, Rwanda yani 10,000 ya Tanzania inatumika au ndo wanaenda kuchenji? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huyu ndio Konde ambaye namjua mimi mwenye roho safi. Huyu ndo Makonde ninayemjua mimi mwenye roho safi, mwenye roho ambayo ni ya kutoa, mwenye roho ya kurudisha kwa mashabiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi amechanga kugawa Ameacha kugawa nchini kwake, watu tuna shida na 3,000 tu, anaenda kugawa ugenini kweli sijapenda. Akaweka emoji za kucheka, ila mziki mgumu nyie. Oh, ameacha kugawa nchini kwake, watu wana shida na shilingi 10,000 moja tu. Why ameacha kugawa kwenye nchi yake? Lakini huyu hapa, pesa hazifanywi hivyo. Olo, kuna spidi na down. Oh, kuna spidi na down, pesa hazifanywi hivyo eh? Kuna kushuka na kupanda jamani. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hata wapa wangapi hapo mbwembwe tu huyo, atawapa wangapi hapo mbwembwe tu huyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anazua taharuki wakimvamia je, anazua taharuki wakimvamia je. Lakini hapa watu wafupi kwa sifa, akaweka emoji za kunyosha mikono. Kuna kale sijui Mr Pimbi du da. Kwa hiyo Harmonize jamani, namfananisha na Mr Pimbi kweli? Ah. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ila Harmonize anapenda kiki nyie. Lakini huyu hapa alikuja akasema anti unafanya nini huku? Lakini huyu hapa mbona anagawa shilingi kwa huko wanatumia shilingi? Mbona anagawa shilingi? Kwani huko anatumia shilingi? Akili mtu wangu. Lakini kumbe Rwanda njaa kali jamani, wabongo wangesha nyakua zote hizo ehe kwanza. Lakini 10,000 ya Tanzania ni sawa na shingapi ya Uganda? Uganda inasaidia nini? Oh, 10,000 ya Tanzania ni sawasawa na shingapi ya Uganda? Je, Uganda inasaidia nini? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini. Alichokifanya Harmonize ugenini Rwanda Kigali ni sahihi? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa.